بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فاتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya usuli katika kitabu cha Al-Imam Shirazi cha Al-Luma, na tumefika katika maelezo ya taarud al-lafdhaini, yani lafdhi mbili zikiwa zinagongana, yani dhahiran ni kama zile lafdhi zinagongana. Na tukaeleza hali za kwanza, tukasema zote mbili zaweza kuwa ni khas na zote mbili zaweza kuwa ni am, yani zile dalili mbili ama zile nasi mbili kutoka kwa Bwana Mtume zaweza kuwa zote ni khas na zaweza kuwa zote mbili ni am. Tukaeleza hukumu yake. Sasa leo tutaingia ikiwa moja ni am na moja ni khas, na hii pia ni sahal. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa in kana ahaduhuma aman wal akharu khassan, na ikiwa moja ni am na moja ni khas. Mithl qawlihi ta'ala, mfano neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hurrimat alaykumul maita, imeharamishiwa juu yenu nini? Maiti. Maa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na neno lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ayyuma ihabin dubigh faqad tahur, ayyuma ihabin dubigh faqad tahura. Asema ngozi yoyote, maiti yoyote, yani ngozi ya maiti yoyote ilofanyiwa dabghi, ilopakwa rangi. Dabghi twajua kwenye ilmu, yani kwenye fiqhi huwa tajwa, basi faqad tahura, basi imetahirika. Sawa. Yani tukiangalia aya ya kwanza ni am, sawa. Aya ya kwanza ni am, kuwa chochote katika maiti ni haramu kwetu. Hurrimat alaykumul maita, imeharamishwa juu yenu maiti, maiti yoyote, almaita, so hiyo ni am. Kisha neno la Bwana Mtume, ayuma ihabin dubigha faqad tahura, yoyote maiti yoyote ngozi yake ikipakwa rangi. Hapa ni khas, angalia, ni ngozi ya maiti, lakini aina gani? Ilopakwa rangi. Kwa hivyo ni khas, yani kuwa hii ni halali. Tahura, yani imekuwa ni tahir, yani manake twaweza kufaidika nayo. Sasa hii ni khas, ile ni am. Hata mfano mwingine Sheikh asema wa qawluhu sallallahu alayhi wa qawluhu fima sagati as-sama'u al-ushr, fima saqati as-sama'u al-ushr, yani katika vitu ambavyo vimenoshezwa kwa mvua, yani kwa maji ya mvua, al-ushr, zaka yake ni mtu atoe ushri moja, sio ushri maarufu. Asema Sheikh rahmatullah, maa qawlihi, pamoja na neno lake, laysa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa, laysa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa, hakuna chini ya ausuqi tano za tende sadaka, yani zaka si lazima ikiwa bado ile tende ama ile mimea haijafika ausuqi tano. Ausuqi tano takriban ni kama kilo 600 na kadhaa, 620, ala khilafin fihi. Kwa sasa hapa sisi tuna hadithi nne. Hadithi ya kwanza tumeharamishiwa maiti. Aya Mwenyezi Mungu anasema tumeharamishiwa maiti. Hadithi ya Bwana Mtume anasema ikiwa yule maiti ngozi yake itafanywa dabghi, itafanywa itabwa rangi, basi ni ruhusa, yani imetahirika. Hizi ni hadithi mbili kama ambayo dhahiri yake zinagongana. Manake hadithi ya kwanza kwambia maiti ni haramu, hadithi ya pili ya kwambia ikiwa ngozi yake itafanywa dabghi basi maiti imetahirika.
Hapa ni kama kuna mgongano, lakini tukwambia la, ile ya kwanza ni am, hii ya pili ni khas. Kisha mfano wa pili aliotoa asema chochote chochote, angalia fima maani katika alfadhul umumi, sio ma. Sasa kwambia fima sakati samau, chochote kilonoshezwa kwa mvua, al-ushr lazima kitolewe nini? Kitolewe zaka ushri. Kisha katika hadithi nyingine akwambia kitu chochote kilo chini ya khamsati ausuq basi hakina zaka. Sasa hapa kuna mgongano, manake kama ambaye hadithi ya kwanza akwambia ikiwa ni wiski moja, ikiwa ni mbili, ikiwa ni tatu, kila kitu lazima itolewe zaka. Lakini hadithi ya pili akwambia la, ikiwa ni chini ya wiski tano hakuna nini? Hakuna zaka, hakuna wajibu wa zaka. Kwa hivyo ni kama hadithi dhahiri yake zimegongana, lakini tutakwambia la, ile ya kwanza ni am fi ma, ile ni lafdh am, kisha ya pili ni khas kwa duna khamsati awsuq, chini ya wiski tano, yani kutoka wiski moja mpaka tano. Kwa hivyo hiyo ni khas, sio am ati kila kitu, la, ni wiski kadhaa. Sasa asema shekhe, ikiwa hiyo ni mfano, kisha sasa atatoa hukumu yake, asema falwajibu fi mithli hadha, asema basi wajibu katika mfano wa hadithi kama hizi wa amthalihi, na mfano wake, hadithi hizi ambazo ziko hapa na mfano wake, an yuqdha bil khasi ala al-am. An yuqdha bil khasi ala al-am, yani maana yake tunafaa kuhukumu kwa kupitia khas juu ya am, yani ile khas ndo itakuwa inapewa kipaumbele, ile khas ndo inapewa kipaumbele, ile ndo inatangulizwa. Na maana ya kusema hapa tunahukumu kwa kupitia khas juu ya am, yani maana yake tunakhasisisha ile ami ama ile umumi tunaikhasisisha, yani inakuwa hivi. Mfano ule mfano wa kwanza hurrimat, inakuwa sasa taksisi itakuwa hivi, hurrimat alaikum almaita illa ma dubigha, hurrimat alaikum almaita illa ihab gadubigha, mumeharamishiwa nyinyi maiti illa ihaban gadubigha. Mfano yani isipokuwa maiti ama ngozi ya maiti alopigwa rangi. Haona inakuwa imefanya takhsisi na itakuwa tumefanya kazi hadithi zote mbili, hakuna wasiwasi. Mfano hapa hadithi ya ile mfano wa pili, fi ma saqat as-sama'u al-ushr wa laysa fi ma duna khamsati awsuq min at-tamri sadaqa. Hapa itakuwa imekhasisisha, badala ya kusema fi ma saqat as-sama'u al-ushr, hiyo ni am, itakuwa imekhasisisha useme mfano fi ma saqat as-sama'u wa kana akthara min khamsati awsuqin wa kana khamsata awsuqin au akthara fa yajibu al-ushr. Angalia, yani itakuwa sasa natija ya hizi nasi mbili ni kuwa chochote kilionoshezwa kwa mvua kikipita wiki tano ama kikiwa au suki tano au zaidi, basi lazima kitolewe zaka, yani lazima kitolewe ushri. Tumeelewana? Kwa hivyo hapo itakuwa hii ndio maana ya kusema yuqdha bil khasi ala al-am, yuqdha bil khasi ala al-am, yani lazima sisi kwanza tufanye amal ile khas, kisha tutasema ile am imefanya takhsisi. Sawa. Lakini lau sisi tutakuja tukadimisha am, hatutaweza tena kufanya kazi na nini na khas, na itakuwa tumeitupa. Na wao wenyewe wana kaida wanakuambia i'malu dalilaini aula min ihmali ahadihima, kufanya kazi dalili mbili ni bora kuliko kuacha moja. Yani ikiwa sisi tuna dalili mbili, nataka kidogo tuwe na tarkizi hapa ili masala yaeleweke sawa sawa. Ikiwa kuna dalili mbili zimekuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni bora zaidi tuzifanyie kazi zote mbili, tutafute ndia ambayo tutafanyia kazi zile dalili zote mbili, sio tuje tufanyie kazi dalili moja kisha nyingine tuiwate, tuseme hii bwana haifai ama a. Dalili zote mbili kufanyiwa kazi ndo ni nini zaidi, ndio ni aufaq na ndo ni bora. Sasa lau tukaja tukasema fi masakati samau al-ushr, kichochote ambacho kimenoshezwa ama mvua ndo imenosheza, mvua ndo imetumika kuikuza, al-ushr lazima itolewe ushri, hii ni am. Kisha tukasema ile hadithi nyingine ile hatuitumii, tukaiporomosha ile hadithi nyingine, ama tukafanyia kazi hii am kikamilifu. Maanake tukasema hata ikiwa ni wiski moja lazima zaka, hata ikiwa ni wiski mbili lazima zaka.
Itakuwa ile hadithi ya pili tumeitupa tukisema hivyo. Lakini tukifanya kinyume, tukasema bwana angalia, hii ya pili ni khas, tuifanyie kazi. Ile ya kwanza si ati itakuwa haijafanyiwa kazi, itakuwa imefanyiwa kazi lakini imekhasisishwa. Yani tutasema hivi, bwana angalia, tutafanya kazi hadithi ya pili kwanza, tuseme chochote kilo chini ya khamsat awsuq hakuna zaka. Marhaba. Kisha tuongezee sasa, tuseme aha, kupitia hadithi ya kwanza sasa tuseme na hii iliyopita khamsat awsuq, ilo khamsat awsuq au zaidi, basi zaka yake ni kadhaa, zaka yake ni ushri. Itakuwa tumefanyia kazi dalili zote mbili. Lakini ikiwa utatanguliza dalili ya kwanza, yani ikiwa utatanguliza am, itakuwa ile khas hujaifanyia kazi mutlaqan. Na i'malu dalilaini au la min ihmalihima au ihmali ahadihima, kufanyia kazi dalili mbili ni bora kuliko kuziwata zote zile au kuacha moja katika zile dalili mbili. Sawa? Asema shekhe, wa min ashabina mangala, na kuna miongoni mwa ashabina, yani maulama wa Shafiia waliosema in kana al-khasu mutaakhiran wal 'amu mutaqaddiman nasakha al-khas au nusikha al-khas min al-umumi. La ilaha illallah. Asema ikiwa khas, ile hadithi ambayo ni khas mutaakhiran, yani imechelewa kidogo, wal 'am mutaqaddiman kwa time, yani hii imekuja labda mwaka wa pili wa hijra, ama mwezi Muharram, kisha ile hadithi nyingine imekuja Safar. Sasa asema hiyo ni yani ikiwa khas imechelewa, mfano khas imekuja Safar, hadithi yake imeshuka Safar mfano yani, kwa hivyo tunajua tarehe. Wal amu mutaqaddiman, na ile amu imekuja wakati wa Muharram, hukumu yake nini? Nasema nusikha al-khas min al-umumi. Asema ile khas itafanyiwa naskhi kutokana na umum biqadrihi, kwa kadri yake. Yani tutasema kuwa hii bwana hadithi ambayo ni khas hii imekuja ikafanya naskhi ile am, sio kuwa imekhasisisha, la, imefanya naskhi. Kwa sababu gani? Na naskhi tunajua yani imefuta, kama imebadilisha hukumu. Ilikuwa mwanzo ni hivi, lakini sasa ni hivi. Yani mfano hii hadithi tuliosema fi masaqati samaa wal ushr wa laysa fi duna khamsati awsuq min at-tamri sadaqa. Lau tukasema hapa bwana ile am imekuja Muharram, kisha ile khas imekuja Safar, tutakwambia basi khas si ati imekhasisisha ile am, la, hii khas imekuja ikafanya naskhi mutlaqan. Tumeelewana? Kwa sababu gani wao wanasema hivyo? Aha, angalia anaeleza hukumu, akasema binaan ala anna ta'khira albayani an waqti alkhitabi la yajuz wa hadha qawlu almu'tazila. Wao kauli yao hii ya kusema kuwa ile khas imefanya naskhi ama ni nasikh ya umumi, anasema binaan ala anna, imejengewa kauli hii juu ya kwamba ta'khir albayani, ala anna ta'khir albayani, hiyo ya kuwa kuchelewesha kubaini, kuchelewesha kubainisha hukumu an waqti alhaja, kutokana an waqti alkhitab, afwan, an waqti alkhitab, kutokana na wakati wa khitabu, la yajuz, haifai. ايش hadha? Hii ni qaida itakuja inshallah pia baadaye katika kitabu itaelezwa kwa upana zaidi. Wana masala wanazuoni wa usuli wakwambia ta'khiru albayani an waqti alhaja la yajuz hadha, wa ta'khiru albayani an waqti alkhitabi hadha jaiz ala alqawl alarjah. Yani ta'khiru albayan an waqti alkhitab maana yake nini? Ni iwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hajabainisha jambo fulani ama kipengele fulani katika hukumu wakati wa kuzungumza, wakati wa kueleza, kama ni aya, aya imekuja, Bwana Mtume ile aya akaieleza sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfano Mwenyezi Mungu amesema wa aqimu salata, nasimamisheni nini? Swala. Imekuja katika Qur'ani. Je, Bwana Mtume ilipokuja aya ile ile, iliposhuka ile aya, ilipoteremka ile aya, aliwabainishia watu bwana kuswali ni namna hii na namna hii na namna hii pale pale wakati wa kuzungumza. Hadha waqtu alkhitab, wakati wa khitab, wakati wa kueleza ile aya alibainisha namna ya kuswali. La, hii sasa ikiwa Bwana Mtume ataleta nasi, ataeleza masala kisha asifasilishe, asieleze baadhi ya masharti, asieleze baadhi ya hukumu, hii ndio inaitwa ta'khirul bayan. Sasa ta'khirul bayan an waqti alkhitab, waqti alkhitab ni ule wakati wa kueleza ile nasi. Basi hii yajuzu ala almu'tamad, qawli ya ahli sunna ni kuwa yajuzu ta'khirul bayani, yajuzu ta'khirul bayani an waqti alkhitab. Kisha kuna ta'khirul bayan an waqti alhaja. Maana yake nini? Ta'khirul bayani an waqti alhaja ni Mfano iwe sasa imekuwa imefika wakati wa kufanyia kazi ile jambo, imefika wakati wa kufanyia kazi lile jambo, hukumu fulani, Bwana Mtume amesema waqimu swala, simamisheni swala. Imefika time ya swala, imefika time ya nini? Time ya swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, je, yawezekana kiakili, katika elimu ya aqida tunasoma kule, je, yawezekana kiakili Bwana Mtume acheleweshe kubainisha hukumu za swala? Yani ishafika time ya swala, tushajua kuwa ni wajibu tuswali, lakini hatujui namna ya kuswali, hatujui masharti. Yani kuna baadhi ya masharti ati Bwana Mtume hajatuambia, kuna baadhi ya ahkam Bwana Mtume hajatuambia. Je, yawezekana? Tukwambia la, la yajuzu ta'khir. Manake wakati wa kutaka kufanya ile ibada ndio inaitwa waqtul haja, sio? Sasa maulama wanakuambia la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, haifai kuchelewesha bayani, haifai kuchelewesha kubainisha haya mambo an waqtil haja, kutokana na wakati wa haja. Wakati wote wa haja haiwezekani Bwana Mtume acheleweshe kubainisha, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa ajili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam lazima abalighishe. La, yani kama tunavyosoma kwenye elimu ya aqida, yastahilu minhu adamu albulughi, ni mustahil kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asibalighishe hii sheria, ni mustahil. Sasa basi hapa kauli ya hawa waliosema kuwa atile nasikh inafuta atile khas inafuta inafanya naskhi ile umumi, wao wamejengea kauli ambayo ni dhaifu kulingana na sisi Ahlus Sunna. Kauli yenyewe ni kuwa ta'khirul bayani an waqti al-khitab la yajuz, kuwa kuchelewesha bayani kwa wakati wa khitab la yajuz. Naam, na albayan hapa ni takhsis, yani wao manake wanasema hivi, ile fi masaqati samaa al-ushr hii ni am, kisha laysa fi maduna khamsati awsuq min at-tamri sadaqa, hii ni khas. Hii ni bayani ya hadithi ya kwanza. Wao wanamaanisha hii ya pili ni bayani ya hadithi ya kwanza. Naam, na ni bayani hiyo, hapo hatuna wasiwasi. Lakini sasa wao wanasema kwa ajili hii ya pili imechelewa, basi la yajuzu ta'khiru al-bayan an waqti al-khitab, haifai kuchelewesha bayani kutokana, yani ichelewe zaidi ya ule wakati, iwe ije kuchelewa baada ya wakati wa nini, wa khitab, haifai. Wao wasema hivyo. Sisi tunasema la, bal inafaa, haina neno. Yani wao wanataka kusema iliposhuka ile hadithi ama ilipoelezwa ile hadithi fi masaqati samaa wal ushr, ingefaa pale pale pia ibainishiwe, jamani, zaka ni zaidi ya khamsat awsuq. Wao wanamaanisha hivyo. Sisi tunasema la, sisi tunasema kuwa inajuzu ichelewe kuwa, yani Bwana Mtume anaweza kuja akatuambia bwana, mvua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, chochote kilionoshezwa na mvua chatolewa zaka ushri. Anaweza kutuambia hivyo wakati huu, kisha ikikaribia wakati wa kutoa zaka ama ikifika wakati wa kutoa zaka ndo atuambie jamani, kitu chochote chini ya khamsati awsuq si lazima kutolewa zaka. Sisi tunaamini hivyo, yani ndio kauli yenye nguvu katika madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Naam. Yani inda Shafi'ia khususan, kwetu sisi kama Shafi'ia yajuzu ta'khiru al-bayani an waqti lish an waqti al-khitab. Sawa. Ama ta'khiru al-bayani an waqti al-haja tumesema hii haifai mutlaqan, hii haiwezekani na haifai. Sawa? Manake lau tutasema ati imefika wakati wa kutoa zaka na Bwana Mtume hajatubainishia, kuna baadhi ya hukumu hajatubainishia, basi tutasema kama ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajabalighisha sheria, hadha mustahil. Sawa. Asema shekhe, wa hadha qaulu al-Mu'tazila, na hii ni kauli ya Mu'tazila. Wagala baadhi ahli dhahir, na wamesema baadhi ya watu wa madhehebu ya Dhahiria, asema yataaradhu al-khas wal-am, ile khas na am inafanywa taarudhi, yani tunachukua kuwa zimegongana, kama vile khas mbili, zimegongana, basi pia hapa tutasema khas na am pia zimegongana. Hawa ni katika Dhahiria. Wa huwa qaulu Abi Bakr al-Ash'ari, na hii pia ni kauli ya Abu Bakr al-Ash'ari ambaye huyu ni al-Imam al-Baqillani. Wagala ashabu Abi Hanifa, na wamesema watu wa Abi Hanifa, in kana al-khasu mukhtalafan fihi afwan, ikiwa ile khas ni mukhtalaf fihi, yani maulama wamekhtalifiana nao, wal am mujma'an alayhi, na am ni mujma' alayhi, asema lam yugdha bihi ala al-am, basi ile khas haitokhasisisha am, ile khas haitokhasisisha nini am, maana ile khas ni mukhtalaf fihi na am ni mujma' alayhi, wao wasema hivyo. Wa in kana muttafaqan alayhi fayugdha bihi, ama gudhiya bihi, afwan, gudhiya bihi. Asema na ikiwa la zote hizi mbili zimekubalika, yani am ni muttafaq alayhi na khas ni muttafaq alayhi, wamekubaliana wanazuoni kuzihusu, asema qudhiya bihi, basi itafanya nini? Itafanywa, yani itahukumiwa kwa hiyo, yani khas itahukumu am.
Kisha asema shekhe, wadalilu ala ma dhakarnahu, na dalili ya haya tuliyoyataja sisi, yani kuwa khas ndo inatumika kuhukumu am, yani khas ndo inatumika kwanza, kisha am inakuja inatumika baadaye. Sasa dalili yake nini? Asema anna al-khassa huwa aqwa min al-am. Khas ni ina nguvu kuliko am. Naam, dalili ambayo ni khas ina nguvu kuliko dalili ambayo ni am. Hata kwenye harakati tuambiwa yugaddamu al-khas ala al-am, dalili ambayo ni khas inatangulizwa kuliko dalili ambayo ni am. Kwa sababu gani? Ataeleza sababu, akwambia li anna al-khassa, kwa sababu ile dalili ambayo ni khas yatanawalu al-hukm, inatandaza ama inaenea, afwan, inaenea ile hukmu, inaenea ile hukmu bilafdhin la ihtimala fihi, kwa lafdhi ambayo haina ihtimali. Tuelewane, lafdhi ambayo haina ihtimali. Tuangalie hapa mfano wetu, laysa fi ma duna khamsati awsuq min at-tamri sadaqa. Hii ndo khas. Utaona hii lafdhi haina ihtimali, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka wazi kuwa chochote chini ya ausuqi tano hakuna zaka, hakuna ihtimali. Maanake zaidi ya ausuqi tano kuna zaka, chini ya ausuqi tano hakuna zaka. Kwa hivyo hakuna ihtimali kuwa labda hapa amemaanisha size gani, hapa amemaanisha wisqi mbili, amemaanisha wisqi tatu. La, ashakwambia laysa fi maduna khamsati ausuq. Kisha asema shekhe bilafdhin la ihtimala fihi, maanake ni lafdh qat'i, sawa. Asema shekhe wal amu, ama ile lafdhi ama nasi ambayo ni am, asema yatanawaluhu, pia inaenea ile hukumu, lakini bilafdhin muhtamil, kwa lafdhi ambayo ina ihtimali, lafdhi ina uwezekano. Mfano ile hadithi asema fi ma ni am, ma hapa ni lafdhi ambayo ni muhtamil, kuna uwezekano amekusudia kila kitu, kuna uwezekano amekusudia baadhi ya vilionyoshezwa kwa mvua, yani fi masakati sama, katika yalionoshezwa kwa mvua. Angalia, yani manake kuna uwezekano amekusudia kila kitu kilionoshezwa, kuna uwezekano amekusudiwa baadhi ya vitu. Kwa hivyo ni lafdh muhtamil. Asema shekhe fawajaba an yugdha bil khasi alayhi, basi ikawa kwa sababu ya hii sasa ha? Ikawa ni wajibu ifanyiwe qadha, ihukumiwe ama ihukumiwe am kwa kupitia nini? Kwa kupitia khas. Naam. Mpaka hapa tutakoma, kisha tutaingia wa amma idha kana wahidu minhum aman min wajh wa khasan min wajh insha Allah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.